Visa ndani ya Biblia.
Ya Biblia, na huu ndo muda wake mwafaka kabisa wa kujifunza visa vilivyomo ndani ya Biblia. Na kwenye hili pasina shaka kabisa kwa Mwalimu Malaki ndio utakayetupitisha. Wewe ndio utakayetupitisha kwenye visa ndani ya Biblia.
Yeah.
Karibu.
Kwa mara nyingine niseme shalom, shalom taifa la Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Basi kabla hatujaanza, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwanza kipindi chetu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu umekuwa ni Mungu mwema na umetuamsha salama na tupo katika studio hizi za Rabi TV. Tunakualika uanze pamoja nasi, sema na watu wako. Tutumie kama vyombo tu, lakini mnenaji mkuu awe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu awezaye kufundisha na kuelewesha zaidi. Asante kwa sababu ya neno hili utakwenda kulibariki. Kupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Ndio.
Sasa leo bwana, leo nitazungumzia hela ya Mungu, fedha. Imekuja leo kwa kuzungumzia pesa. Lakini hiyo pesa ninayotaka kuzungumzia, sizungumzii pesa ya Alex wala pesa yangu wala pesa ya mtu yeyote
Wala taifa lolote.
Wala taifa lolote. Mimi nazungumzia pesa ya Mungu, hela ya Mungu. Anza kuniuliza hivi, Mungu ana hela? Mungu ana nyumba? Mungu ana gari? Mungu ana kiwanja? Mungu ana benki? Mungu ana mifugo? Ndio tunakwenda kuzungumzia sasa. Tunakwenda kuzungumzia pesa ya Mungu. Bwana, historia moja inasema hivi, kabla sijaanza kusoma, kuna baba mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, kwa amejenga nyumba yake ya kifahari nzuri tu kwa Marekani, kwa mchungaji wa kanisa la Methodist. Ni story ambayo iko live kabisa. Sasa huyo baba akiwa katika utafutaji wa maisha, akawa yuko mahala, mara nyumba ikaungua huku. Nyumba ikashika moto. Akapigiwa simu, baba njoo, nyumba huku inaungua. Baba alivyokuja pale, yule baba hakusema chochote, alisikika anapiga kelele, yowe kwa Kiswahili kingine.
Baada ya kufika
Napiga mayowe kwa kusema kwamba jamani, nisaidieni tuuzime huu moto, nyumba ya Mungu inaungua. Nyumba ya Mungu jamani inaungua, nyumba ya Mungu inaungua, nyumba ya Mungu inaungua. Watu wanasema huyu mzee Kachanganyikiwa nini?
kachanganyikiwa nini?
Juzi juzi hapa nyumba inajengwa, hatukuwahi kumuona malaika analeta mchanga, kokoto, simenti, tofali. Tuliona watu wa kawaida tu walikuwa wanajenga. Lakini yeye bado anazidi kulalamika, jamani nisaidieni tuuzime huu moto, nyumba ya Mungu inaungua. Sasa imekuwaje nyumba ya Mungu? Sasa ndio tunatiririka. Tusome kitabu cha, tuangalie kwamba kweli ni nyumba ya Mungu au vipi, ilikuwaje?
Au ni nyumba ya mikono ya kwake mwenyewe.
Tusome kitabu cha Zaburi sura 21, sura 24 mstari wa kwanza.
Zaburi.
Hii hapa. Zaburi.
Okay, Zaburi 24. Inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Sikiliza, nchi na vyote vinavyojaa ndani ya ile nchi ni mali ya nani baba?
Na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana.
Ndio maana nasema nitazungumzia mali ya Mungu. Sizungumzii mali ya mtu jamani, nazungumzia mali ya Mungu. Nyumba, magari, fedha, mifugo, mashamba, nini, hivi vyote ni mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Mali ya Bwana, mali ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo leo usije ukaona kwamba labda nazungumza, sitaki kuzungumzia kitu cha mtu, nataka kuzungumzia fedha. Sitaki kuzungumzia fedha ya mtu wala ya mtazamaji yeyote, nazungumzia fedha ya Mungu. Sasa baada ya hapo tunaona ni mali ya Mungu.
Okay, sawa. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ndiyo.
Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani yake, nao ni nini baba?
Wakao ndani yake. Nao ni mali ya Bwana.
Nao ni mali ya Bwana.
Maana
Ngoja sasa, dunia na wote wanaokaa ndani ya dunia, vitu vyote vinavyokaa ndani ya dunia ni mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Sasa ujeuri unatoka wapi? Hivi ya kwangu, hapa kwangu bwana. Kumbe tunajidanganya, tunajilisha upepo. Kwa hiyo kila kitu kinachopatikana kwenye mikono yetu sio mali yetu.
Ni mali ya Bwana.
Biblia inasema ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tusiwe tukajidanganya, tutafakari sasa. Kama hutaki kuamini, kama hutaki kuaminiana na mimi nikuulize.
Ni nani aliyekuumba? Wewe unahisi nani kakuumba?
Jibu ni hilo hilo.
Nani kakuumba?
Ni Mungu ndiye aliyeniumba.
Kuna mtu kakuumba. Wewe ni kazi ya Mungu, si ndio? Ni nani aliyekupa hizo akili ulizonazo? Akisema kwamba hapa natoka, huu ni muda sasa natakiwa niende Rabi TV, huu ni muda natakiwa nioge, nilale, ni Mungu.
Bila shaka ni Mungu. Yeah.
Ukiumwa, wewe unayejiona, ukiumwa, unadhani anayekuponya ni nani? Leo mwili ni mdhaifu, hujiwezi. Anayekupa huo uponyaji ni nani?
Bila shaka ni Mungu.
Bila shaka ni Mungu.
Haijalishi atakaye kutreat ni binadamu, lakini yale maarifa ni ya kiungu.
Kwa hiyo maisha yako yakikoma, kwa maana ukifariki, unadhani utawajibika kwa nani baada ya kifo?
Hapo utawajibika kwa aliyekuumba.
Kwa aliyekuumba. Kwa hiyo sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana yangu. Na hivi vyote, miti, ndege, wanyama wa mwituni, samaki, bahari, mito, maziwa, hivi vyote sio mali yetu bana. Sisi tumevikuta. Tunaanza kusemaje, oh, ni vyetu, ni vyetu, ni vyetu. Ndio maana nikasema leo nazungumzia mali za Mungu. Sizungumzii mali za mtu, nazungumzia mali za Mungu. Tukilifahamu hilo, Mungu ndiye mmiliki halali wa fedha zako. Kivipi? Mungu ndiye mmiliki halali wa fedha zako. Kila kitu ulicho nacho ni mali ya Mungu. Nimeshakupa mfano. Kila kitu ulicho nacho sio cha kwako, ni mali ya Mungu. Sasa niuliza, sasa mimi ni nani? Mbona ila hii hela nina uwezo wa kumpa mtu, na kunyang'anya mtu nikagawa au nikanunua chochote? Sawa. Wewe baba, wewe mama, wewe ndugu yangu, hizo mali ulizonazo sio za kwako. Wewe ni wakili. Unafahamu maana wakili? Na maana wewe kuna mtu kakuteua wewe uwe msimamizi wa hicho kitu. Wewe ni wakili tu, lakini mwenye mali zake, mmiliki halali wa hicho kitu yupo, naye ni nani baba?
Ni Bwana.
Ni Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu tulicho nacho. Usifike sehemu ukajisahau ukasema, mimi hapa Bwana hii kitu sasa natakiwa nile, ninywe, nishibe, alafu nilale. Kesho tena nitaamka tena. Hapana.
Kumbe haujui dakika mbili zinazokuja nini kinachokukuta.
Kuna Bwana anaweza akanyofoa. Tunakumbuka ule mfano ule. Jamaa, kuna mtu mwenye mamlaka zaidi ya hayo unayozungumzia, ana uwezo wa kuja akanyofoa akaweka pembeni, wewe ukabaki tofauti na jinsi ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo miaka mingi iliyopita Mfalme Daudi naye alifanya nini? Aliongoza watu wake katika sala na kuambia Mungu, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna nguvu na miujiza. Hii biashara ya kuona kwamba hiki cha kwangu ni kujidanganya, tunajilisha upepo.
Yaani inakuwa ni kama vile selfish.
Yeah, tunajilisha upepo.
Unakuwa kwamba mimi hichi ni cha kwangu mwenyewe, nimepambana mpaka nimekipata.
Sasa tusomee hapo sasa. Tusomee hicho ni kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17.
Hii ni Kumbukumbu la Torati 17.
Somee Kumbukumbu la Torati. 8, 17 na 18, Kumbukumbu la Torati.
Sawa. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono wangu na uwezo wa mikono yangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Unaona? Usiseme kwamba nguvu zangu na uwezo wa mikono wangu, mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu.
Wa mikono yangu utajiri huo.
Yaani utakuwa ni mtu wa ajabu. Utashangaza dunia, utamshangaza pia Mungu kwamba haya magari, hizi pesa nazomiliki, ardhi, nyumba nazomiliki, kila kitu nachokimiliki, mifugo na nini, mashamba, nimeyapata kwa sababu mimi nina akili sana, kwa sababu nina uwezo wa kufanya kazi sana, kwa sababu nina uwezo wa kufikiria na kupanga mipango vizuri.
Wanasema a mastermind.
Hapana ndugu yangu. Ipo nguvu iliyosababisha wewe kupata hiyo mali.
Na sivyo unavyofikiria wewe.
Na sivyo kama unavyojigamba na kuwanyanyasa watu, kuwatambia watu, kuutambia ulimwengu. Tambua kwamba ipo sababu ambayo wewe imekufanya uwe hivyo. Na mwanzoni nimesema kwamba wewe ni wakili wa Mungu ili uweze kusimamia hizo pesa ulizonazo. Ukilitambua hili, ujeuri ulionao, kiburi ulichonacho, Nadhani kitakwisha. Kitabu kwamba mimi hizi nilizonazo ni Mungu tu ameona tu mimi niwe msimamizi wa hizi pesa. Hawa watoto, familia nilionayo, wapo wangapi hawana familia, wana pesa, wana nini, lakini watoto wamegoma kabisa, imeshindikana.
Anatamani kuwa na mtoto hata mmoja tu, hata mmoja tu.
Hawa watu mmoja tu inatosha, inatosha kuwa faraja kwake, lakini sasa hata huyo mtoto hana. Unaona, wapo wengi wanatamani kujenga, wanachukia maisha ya kupanga. Wapo wengi wanatamani kumiliki biashara kubwa kubwa, wanachukia sana ufukara, lakini nao ni waja wa Mungu kama wewe, lakini Mungu hajawakirimia. Mungu amekukirimia wewe. Sasa wewe kiburi kinatoka wapi? Nikukumbushe tu asubuhi ya leo kwamba wewe Mungu amekuamini, ndio maana akakuchagua uwe mmiliki, uwe wakili wa kumiliki au wa kuongoza hizo mali ulizonazo. Acha jeuri, acha ujeuri, acha majivuno, majigambo, tambo zote hizo ulizonazo.
Acha majivuno.
Laiti kama ungejua kwamba yupo mmiliki halali anakusikia na anakuona, anakuangalia, mbona huyu mtoto, mbona huyu baba, mbona huyu mama, mbona huyu kijana amejisahau, hajui kwamba mimi ndiye nimpae. Ndio Biblia inasemaje? Soma mstari kumi na ngapi?
Ambao sasa
Anzia tu 17 hapo.
naweza 17. Hapo usiseme moyoni mwako,
Usije ukasema moyoni mwako,
nguvu za uwezo wa mikono, nguvu za uwezo wa mkono wangu
nguvu ya uwezo, msuli nilionao, kazi ninayoichapa asubuhi na mchana, usiku kucha, ndio ulionipa utajiri.
ndio ulionipa utajiri huo.
Hizi mali zote unazoziona hapa ni kwa sababu mimi nafanya kazi sana. Usiseme hivyo, ni kufuru, ni kufuru, ni kufuru.
Mimi silali.
Wapo wangapi wanatafuta na hawajapata? Msuli unaotumia kwa kuwezesha kupata hivyo vitu vyote hautoshi kabisa kupata hivyo vitu, lakini ni Mungu tu amekukirimia, amekupa kama zawadi. Baba, nenda ukawe mmiliki, nenda ukawe wakili wa hiki na hiki na hiki, kakuteua, kakupendelea.
Kakuteua.
Ujeuri achana nao. Wewe umeteuliwa tu, uwe msimamizi wa hiyo familia, uwe msimamizi wa hizo mali, uwe msimamizi wa hiyo mifugo, uwe msimamizi wa hizo nyumba. Acha ukibri. Hiyo kiburi ndio kinachokusumbua. Tambua kwamba yupo mwenyewe mmiliki halali, sio wewe. Endelea.
Sawa, hapa naenda 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Sasa sikiliza. Katika hayo yote ambayo umejaliwa kuyapata, umkumbuke Bwana Mungu wako. Kwa nini tunamkumbuka Bwana Mungu? Kwa nini tunamkumbuka Bwana Mungu?
Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Hizo nguvu ulizonazo Mungu ndiye aliyekupa. Nguvu ulizonazo sio wewe, sio kwa uwezo wako, sio kwa akili yako. Hizo nguvu yupo Mungu aliyekupa.
Nguvu.
Ipo sababu nguvu, uwezo ulionao.
Yes.
Sababu wakati fulani Biblia inaposema nguvu inamaanisha pia pesa. Mali ulizonazo, nguvu ulizonazo, kauli ulionayo. Sasa hivi unaongea kauli, watu wanaiheshimu, watu wanakusikiliza, watu wanakuona mtu wa maana, kwa sababu Mungu amekupendelea. Ni upendeleo tu ambao Mungu amekupa. Umezaliwa huna kitu, sasa hivi una kitu. Usije ukajiona kwamba wewe ni mjanja sana hapa duniani, wewe unajua sana hapa duniani, wewe una maarifa zaidi hapa duniani.
Hapana.
Hapana. Wewe kumbuka, wewe ni wakili. Nazungumza na mtu mwenye umate umate, mtu mwenye pesa. Sizungumzi na wale watu wa makabwela, si tuwatie makabwela, uchochole, watu fukara, waja fukara.
Lakini hata kama, lakini pia unaweza kuwa huna pesa, unaweza kuwa huna pesa lakini kichwani uko na plani ambazo zinaweza kufanya ukapata pesa.
Sawa.
Unajua kuna watu ambao watu wapo tofauti. Kuna watu ambao hawana pesa kwa wakati huu. Mtu hana pesa ni maskini. Lakini mipango au mitazamo alionayo, plani alizonazo ni tajiri anayekuja.
Tajiri ajaye.
Kwa hiyo hata huyo pia mawazo yake alionayo sio tu kwa sababu yeye kaamua kuwaza hivyo, hapana. Hizo ni karama ambazo Mungu anakuwa pia anampa mtu kwa wakati fulani.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, tufike sehemu tutambue, vitabu vipo vingi sana ambavyo waandishi wengi wameandika na wanasema kuhusu haya haya tunazungumzia haya, kwamba tusije tukajisahau, tukaona kwamba nguvu zetu, uwezo wetu, akili zetu natokana na nguvu.
Natokana sisi wenyewe.
Hapana. Utajiri, mali tulizonazo ni Mungu ametupa. Watoto, familia nzuri, Afya ulionayo ni Mungu tu amependeza kwamba uwe na afya njema. Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa sura 29 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 12.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Sura 29.
Okay.
29 mstari wa 22. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Tuende sasa 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hapa nataka kusema nini? Nataka kuonesha au nataka nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba vitu tulivyo navyo vyote, mali tulizo nazo, hata kama ni buku 1000, hiyo 1000 sio ya kwako. Hata kama ni 2000, 2000 sio ya kwako. Hiyo 2000 ni 2000 ya Mungu. Unaona kupitia andiko hili, huyu mwandishi wa kitabu hiki, hii bila shaka atakuwa ni Daudi hapa, ndio alikuwa anazungumza hapa. Anazungumza, anasema mimi ni nani nisipate kutambua kwamba hiki nilicho nacho kwamba ni mali yako. Ndio maana tunaposema kwamba tumtolee Mungu, unajua sasa ndo tunarudi sasa. Kumtolea Mungu ni kwamba tunarudisha, tunamuonyesha Mungu kwamba kweli hiki umenibariki vingi na mimi nakurudishia hiki kidogo. Kuonyesha kwamba ninaonyesha moyo wa shukrani kwamba Mungu umenipa vitu vingi, kati ya vile vitu vingi ulivyonipa mimi nakurudishia hiki kidogo tu, kuonyesha kwamba kweli ninatambua kwamba hivi nilivyo navyo nimevipata sio kwa uwezo wangu, bali nimepata kwa uwezo wako mwenyewe. Napozungumzia fungu la 10, tukiingia kwenye undani zaidi, fungu la 10 lilikuwa kwa wana wa Israeli, kwamba kwa yale makabila yote 12 kuna kabila moja ambalo limekosa, kabila la Walawi, lao limekosa fungu lake kwa baada ya kugawana urithi ule wana wa Yakobo, baada ya kugawana urithi, sasa kuna kabila moja lenyewe lilikosa. Kasema ili kwa sababu ili tulinde ndugu zetu hao wasije wakafa njaa hapa mjini. Wewe nenda katafute, zungusha hiyo mali uliyopewa, na mimi nizungushe, na yule azungushe, na yule azungushe. Kile utakachokipata kwenye 10 ya kile ambacho utakachokipata, rudisha hii moja, wewe baki na 9, mletee ndugu yako hii moja naye apate. Hiyo ndio ilikuwa mfano fungu la 10. Lakini Biblia haimfungi mtu yeyote. Nazungumza hivi kwamba kuonyesha kwamba Biblia haikufungi kutoa 20%, 30%, 50% ya kipato chako. Sio kasema tu kwa sababu nipata 100,000, Biblia inasema nitoe 10,000.
Nitoe 10,000.
Hiyo ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Na hapo ndipo watu wengi wanapojificha.
Wanapo
Mtu kapata milioni 10 anataka atoe milioni 1.
anatoa moja tu.
Mtu kapata milioni zake 100 anataka atoe milioni 10.
Milioni 10. Hapo ndo tunaficha, tuna nani? Tuna kopi sawa, sikatai, lakini hili halimfungi mtu yeyote kutoa 20%, 15%, 30%, 50%, 80% ya kipato chako. Haikufungi. Na kadri unavyofanya hivyo ndivyo unavyozidi kufungua milango ya nini? Ya baraka zaidi. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hicho ulicho nacho, hicho ambacho Mungu amekubariki kwalo, usije ukadhani kwamba ni vya kwako. Mungu amekupa hivyo vitu, wewe uwe mmiliki wa hivyo vitu. Tuseme sio nikisema mmiliki nitakuwa sijadhani. Wewe uwe wakili wa hivyo vitu ulivyo navyo, ili upate kuwa baraka kwa wale ambao hawana. Unaelewa? Narudia tena.
Nakupata vizuri sana.
Kile ulicho nacho, kwa kuwa sio cha kwako, yupo mmiliki halali wa hicho ulicho nacho.
Na huyo mmiliki halali anakutaka ushare. Kwa maana ugawa share maana yake ni kwa Kiswahili ni kusema kwamba ushare.
Of course kushare maana yake unakuwa unashiriki, unaweza
Share na wenzako. Unashiriki. Yaani hizo baraka alizokubariki Mungu.
unashiriki na wenzako.
Mungu anataka akuone unashiriki hizo baraka na wenzako, hasa wale wenye uhitaji.
Na wenzako.
Hasa wale wenye uhitaji. Mungu anakutaka sana na wewe baraka zako hizo ushiriki nazo. Na kuna mwandishi mmoja anasema, bwana, ukitaka kuenjoy maisha, enjoy na watu.
Yes.
Ukitaka kuenjoy baraka, enjoy na watu. Sasa sisi tumefika sehemu tumekuwa sasa wa nini? Wale changu changu.
Tumekuwa watu ambao tuna uselfish.
Selfish.
Tuna ubinafsi.
Selfish kwamba nini? Ubinafsi. Huu ubinafsi Mungu haupendi. Mungu anataka tushare baraka, tushiriki zile baraka alizotubariki, tushiriki na watu wengine. Ule ubinafsi ndio Mungu hapendi. Kadri unavyoshare na watu wengine ndivyo Mungu anazidi kumimina baraka zaidi. Kwamba hiki ulicho nacho sio cha kwako. Hiki nilicho nacho ni vyema zaidi kama ningeweza kushare na ndugu yangu, hasa wale wasiojiweza. Sasa hivi tunakuwa
Lakini pia tumpe taarifa mtazamaji kwamba una nafasi ya kushare na sisi kwa ujumbe mfupi. Tuma ujumbe wako mfupi kuhusiana na visa ndani ya Biblia ambavyo unavipata hapa. Pia unaweza kutumia ujumbe wako mfupi kupitia namba za simu ambazo unaziona hapo chini. Kuna namba ambazo unaziona zinapita hapo. Hizo ndio namba pekee zitakazokufanyia kuwa sehemu ya kipindi hiki. Tumia ujumbe wako mfupi. Ndio.
Mungu anayekuwezesha kupata vile vitu. Na ndio Mungu pia anakuruhusu pia ushare na watu wengine. Kama Mungu ameruhusu kwamba tushare na watu wengine, kwa maana Mungu ana maana yake pale. Kwamba unaposhare na watu wengine bado unazidi kutembea katika nini? Yale makubaliano yangu mimi na wewe.
Maagano
Maagano yangu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kama yule aliyekupa ametoa idhini, ameruhusu kwamba kile alichokupa ushare na wengine, alafu wewe ukaminya, ukamute, unataka kutumia mwenyewe, unategemea atakuongezea zaidi hapo? Jibu ni nini baba?
inakuwa ni changamoto.
Jibu ni hapana. Unakosa kuongezewa zaidi ya kile ulichonacho kwa sababu ya kuminya kwako kule. Mmiliki halali wa hivyo vitu ulivyo navyo, wa hizo mali ulizonazo, yeye ameruhusu, ametoa kibali kwamba sasa bwana, kwa kuwa nimeshakubariki kiasi hiki hapa, kwa kupitia kiasi hiki hiki, share na wengine. Share baraka hizi nilizokubariki, ushare na watu wengine. Sasa wewe hizo baraka unataka uziminye. Unakwenda kinyume na maagizo sasa.
Inakuwa ni changamoto hapo.
Kwa hiyo yule mmiliki halali ana uwezo wa kuchukua akakunyang'anya akampa mtu mwingine ambaye unasikia jamaa amefilisika. Amefilisika. Jamaa alikuwa sijui na nyumba imeungua, duka limeungua, sijui nini na nini. Ameona kwamba baraka alizokupa usimamie umekuwa sio baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo litakalo kukuta imekuwa ni fimbo kuwachapia watu wengine.
Imekuwa ni fimbo.
Sasa litakalo kukuta sasa, hapa nazungumzia baraka ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, ambazo hazina masharti. Masharti yake ni kwamba unapobarikiwa kubali kubariki wengine pia, ili baraka ziendelee kumiminika nini kwako. Unaona? Sasa Mungu anapokuangalia na kuangalia na kuvumilia na kukupa muda, lakini anaona bado moyo wako ni mgumu. Zile baraka alizokubariki hutaki kushare na watu wengine. Wanaposema michango, wanaposema misaada kwa watu wahitaji, wewe umegoma. Unaona hiki ni changu tu. Changu ni changu. Chao ni chao. Hapana. Mungu hapendezi. Kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2, kwa sababu ya muda wetu utasoma pale. Utakuta kwamba wewe ni wakili, na kama ni wakili, Mungu amekupa sio upendeleo, amekupa upendeleo ili uwe wakili.
Of course ni
Unaona? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza, muda sio rafiki sana, kwa hiyo hatutasoma tena pale.
muda sio rafiki sana.
Kwa hiyo wewe, Mungu huwabariki mawakili wema. Usisahau kuwa Mungu huwabariki mawakili wema. Mungu anamiliki fedha zako. Mungu ndiye anayekuwezesha kuipata hiyo fedha ulizonazo, usije ukavimba. Ndio nahitimisha sasa kwamba Mungu anawabariki watu wanaobariki wengine. Mungu ndiye mmiliki halali wa hizo mali ulizonazo ambazo wewe unaona kwamba uziminye, kwamba ndio utana. Mungu ndio mmiliki halali wa hizo pesa. Kwa hiyo unaminya hela ya Mungu, unazuia baraka za Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu amekufanya kuwa wakili tu wa mali zake. Tatizo linakuja kwako sasa. Hivyo tuna wajibu wa kuzisimamia mali za Mungu ili kulitimiza kusudi lake. Kusudi lake ni kwamba mali Mungu ambaye ametupa tusimamie ziwe baraka kwa watu wengine. Udhani kwamba Mungu atawasaidia, atawazawadia wale mawakili wanaofikiri juu ya makusudi ya Mungu, kwamba Mungu anataka hizi baraka ambazo ametukirimia sisi kwa kutupendelea tu, na sisi tuwabariki watu wengine.
Kwamba umepewa kidogo unaona,
Share na wenzako. Hiyo ndio furaha ya Mungu.
sio ule msemo ambao wanaotumia watu wengi kwamba ukitaka kufanikiwa lazima uwe na roho mbaya.
Roho mbaya imeandikwa wapi?
Ili uweze kufanikiwa inabidi uwe na roho ngumu, uwe na roho mbaya.
Hilo ni andiko la kishetani.
Kuna watu ambao wenyewe wanakuwa wanaamini hivyo, lakini sio kweli. Sababu kanuni za mafanikio haziwezi kuwa roho mbaya.
Mtu ambaye anakumbuka kwamba Mungu ameniweka kuwa wakili wa hizi mali, ni kwamba Mungu ameniamini, Mungu amenipendelea, Mungu amenipa kibali niwe wakili wa hizi mali. Huyo mtu hawezi kuwa na roho ya majigambo, hawezi kuwa na hiyo kauli ulikuwa unasemaje?
Kwamba mtu ambaye ili ufanikiwe inabidi uwe na roho ngumu, uwe na roho mbaya.
Hawezi kuwa na hizo kauli. Mtu ambaye anajua kabisa hiki nilicho nacho sio kwamba ni kwa akili zangu kama tulivyosoma kule, sio kwa uwezo wangu, sio kwa msuli wangu, kwa nguvu nilizonazo, lakini ni Mungu tu ameniteua kuwa wakili. Unaona, wapo wangapi wamesoma? Kuna watu wamesoma kuliko wewe, lakini kabla hawajaajiriwa ili wapate ule mshahara mkubwa, akafa.
Sure.
Wapo wengi. Akafa siku chache, siku mbili, mtu amepoteza maisha. Kuna mwingine anyway, tukumbuke kwamba sisi ni mawakili wa fedha za Mungu. Chochote tulicho nacho ni Mungu ametupa.
Sio kwa akili zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni neema.
Sio kwa akili zetu, sio kwa uwezo wetu, ni neema tu Mungu ametupa. Asante sana. Hebu rudia tena.
Sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu, bali ni neema.
Mungu ametupa.
Kwa sababu unaweza ukawa una mali nyingi sana. Sawa? Una mali nyingi sana.
Sana.
Lakini pumzi itakapokata,
Ehe. Watu wanakula.
inakuwa ni changamoto. Na hata kama ukisema kwamba mfano labda kuna ile kwamba mtu nakuta labda moyo una stop, kwa hiyo anakuwa na ile life support machine zile. Unajua kuna zile life support machine unakiwa kwa ajili unapumua kupitia ile life support machine. Lakini bado itafika mahali gharama za ile life support machine itakula ule utajiri wako uliokuwa nao wote, utaisha.
Wote.
Na mpaka itafika mahali utabaki zero.
Zero.
Na dakika za mwisho utaona sasa huyu mtu hela tena kulipia hii gharama ya matibabu hana, watakutoa hela life support machine. Na baada ya hapo, kwa hapo tunagundua kabisa kwamba kila ambacho sisi tunacho si kwa uwezo wetu sisi, si kwa akili zetu sisi, bali ni kwa uwezo wa yule aliyetupea na si mwingine, bali ni Mungu.
Utapoteza maisha.
Hii ilikuwa ndio visa ndani ya Biblia. Tumejifunza vitu vingi sana kwenye engo hii
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mimi na wewe na mtazamaji wetu kwamba tukumbuke kwamba Mungu ndiye anayetupa kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kiwe kidogo kiwe kikubwa, vyote tumeipata kwa sababu ya neema ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu. Na Mungu ametuamini, ndio maana akatupa. Na kama ametupa, hajatupa tu ili mradi tu viwe vya kwetu, hapana. Ametupa ili tushare na watu wengine.
na watu wengine.
Na furaha nzuri siku zote ni ile furaha ambayo unashare na watu wengine.
Yes. Kwa sababu pia tuna dakika mbili hapa, sio mbaya. Kwa mfano mtu ukiwa unaoa, hauwezi ukaoa labda upo wewe na unayemuoa chumbani, labda ndo mnaoana, si ndio? Yaani upo na unayemuoa, hapana, unakuwa una watu, si ndio? Kuna mashahidi wa ndoa yako.
Ndio, ndio.
Sasa wewe ndoa ni ya kwako Bwana Malaki, lakini shahidi ni mtu mwingine tu ambaye pengine hanufaiki na chochote na ndoa yako. Umeelewa vizuri? Yaani ni shahidi tu ambaye hanufaiki chochote na ndoa yako, yaani anakusimamia wewe. Maana ni kwamba hapa tunajifunza kitu kwamba kumbe hata kama unajifanya kuwa mbinafsi, ila kuna wakati lazima uhitaji sharing na watu.
Lazima.
Mimi kuna nyumba moja pale mtaani kwangu, ile nyumba mimi sijawahi kuona, yani ni geti linakuwa limefungwa muda wote. Geti limefungwa miaka yote tangu mimi nimekaa kule, geti limefungwa. Lakini siku moja nikashangaa geti lipo wazi. Saa 11 asubuhi napita geti lipo wazi. Nikajiuliza kwa nini nyumba miaka yote waga geti halifunguliwi? Leo geti asubuhi kama hivi limefunguliwa, kumbe bana ni msiba.
Unaona?
Kwa hiyo nimeenda mishemishe zangu, narudi mida ya mchana nakuta watu wamejaa. Lakini ni geti lilokuwa linafungwa muda wote. Huwezi ukaingia ndani, unaingia kufanyaje?
Kwa hiyo sasa unaona tupo kama tulivyo kwa sababu ya watu wengine. Kwa hiyo tusiogope, tusiwe na tashwishwi ya kushare au Kushare zile baraka tulizonazo. Mungu ametuamini, ndio maana akatupa hizi baraka. Na lengo la kutupa hizi baraka ni kwamba nimekubariki wewe, nenda na wewe na ubariki na wengine.
Bariki na wengine. Yes.
Ili baraka zipate kumiminika kwako, lazima ubariki na wengine.
Ziwe nyingi. Yeah.
Na ndio utamu wa maisha.
Asante sana.
Bila hivyo maisha huwezi kuenjoy maisha.
Yeah. Sawa. Huo ndio utamu wa maisha. Bana, sasa hii kwenye upande wa visa ndani ya Biblia tunaweka nukta kwa sababu sasa ni saa 2 kamili na tunajiandaa kwa vipengele vingine vingi vizuri. Cha msingi tu ni kusihi kwamba wewe ukae hapo hapo pembeni ya TV yako au mbele ya TV yako. Pigia simu ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako yoyote yule ambaye yuko sehemu ambako yuko mbali na wewe. Mwambie kwamba muda huu ni muda ambao Sunday Light ipo hewani na hapa ndo sehemu pekee tutakapojifunza maarifa mengi, sababu hapa Rabi TV hiki ndo kisima cha maarifa. Baada ya break fupi tunarejea. Kaa hapo hapo usiondoke.
Shalom, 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 shalom taifa la Tanzania. Mungu awabariki.